Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kwanza kumaliza mchezo salama. Leo tuseme mchezo tumepata matokeo kwetu sisi tumefurahi kwa sababu tumetoka sehemu moja tumeenda sehemu nyingine. Kwa kweli hii hali tulikuwa tunahitaji kikubwa sana kwa tupate matokeo kwa kila namna yote katika mchezo wa leo. Kwa hiyo wachezaji wamepambana pamoja na kukosa nafasi nyingi, lakini nafasi waliopata ni chache na wameweza kuzitumia. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, na niwapongeze Coastal Union vile wameonyesha burudani nzuri, na nampongeza mwalimu wao, amefanya kazi nzuri kwa nao vijana nao.
Mwalimu, imetengeneza nafasi nyingi sana zaidi ya 8 mkizitumia vibaya. Pengine hii inaweza ikaleta athari gani kwako na unachukua hatua gani kwenye mazoezi zaidi?
Kwanza athari ya mchezo wa leo kukosa nafasi 8 na kupata 2. Tushukuru tumepata 2, tumekosa hizo nyingine 8 ambazo ni utulivu. Kwa hivyo kazi yetu si kama walimu tumeona na maana tukafanya kazi kuendeleza vijana wetu kuona tunapata matokeo. Tusikose nafasi kama hizi tukaweza kuzipoteza zote. Lazima tuweze kupata 8 basi japo 3 4 tuweze kuzitumia vizuri.
Rashid Mandawa anafunga goli lake la kwanza leo tangu amejiunga na timu dirisha dogo. Inaweza ikawa na faida gani chanya kuelekea mechi zinazokuja?
Nadhani wewe mwenyewe ndio umemwona Rashid Mandawa mechi yake ya pili na leo anaweza kufunga goli na ndio tuliomleta afanye kazi atuweze kutusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo leo ni mwanzo mzuri kwake nadhani, na tuendeleze kuwa na imani kuwa mwendelezo huu ataweza kutusaidia na tutapata matokeo kwa mechi zijazo.
Mwalimu, takriban kama siku mbili tatu kumekuwa kuna tetesi Adamu Adamu kaondoka nchini na amekwenda kwenye majaribio. Labda mnaweza ukatuambia ukatupa update labda mpaka hivi sasa amefikia wapi?
Ni kweli Adamu Adamu ameondoka na tunasema tumtakie heri kwanza katika safari yake aweze kufanikiwa. Lakini tumshukuru vile vile kwa kazi nzuri ameifanya ambayo ametuachia. Ameweza kupambana na kuwa mfungaji wa pili katika ligi kuu, na sasa nadhani wapo wenzio watafanya kazi kuweza kuifikisha sehemu nzuri timu ya JKT.
Okay. Labda huko walipo hivi sasa taarifa zipoje?
Kwa kweli taarifa bado ndo wanafanya majaribio, kwa hiyo tumwache afanye majaribio, tutapata taarifa na tutakupeni waandishi wa habari. Na nyie tumzidi kumwombea dua kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzenu anakwenda kujaribu na kuitangaza nchi.